Nimewaambia wale jamaa wengine watafute sera, wakuwe na mpango, wakuwe na maono, wakuwe na ajenda, wawache matusi, wawache ukabila, wawache chuki, wawache kugawanya Wakenya, watafute sera. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na wakiendelea na matusi, mimi nitawanyorosha mbaya sana. Oh my goodness, nitawazamisha mbaya sana. Tunaelewana? Si walikuwa wananiletea fitina juzi? Oh, William Ruto amekonda. Oh, sasa hawa mimi nikawaambia endeni mjiangalie kwa kioo, wacheni fitina. Tuendelee ama tuendelee bwana? Nikawaambia nyinyi kama mnatafuta vile ya kupunguza weight, punguzeni chakula na muende gym. Na hiyo sio matusi, hiyo ni advice. Ama namna gani? Tuelewane. Na wasianze maneno ya wizi because wao ndio wezi sugu sana Kenya. Shamba ya Ruaraka waliiba, mali ya ndugu zao wameiba, mali ya wajane wameiba, mali ya mayatima wameiba, mali ya NYS wameiba, mali ya wananchi wameiba. Alafu mnatuambia wizi. Wizi gani? Nyinyi ndio wezi sugu bwana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawaambia wale jamaa, pingis, punguzeni kiburi, punguzeni matusi. Mambo itawalemea mkiendelea vile mnaendelea. Na mimi niko tayari. Kwani nyinyi mkipima, watu wa Kiambu, mkipima kwa ile kundi ya hawa watu wenye kiburi mingi na madharau na hiyo, iko mtu hapo ya kushindana na sisi? Iko mtu hapo ya kushindana na sisi? Mtu mwenye hana ajenda, hana mpango, hana maono, hana sera, huyo ni mtu wa kushindana na yeye? Ndio mimi nawaambia, and I am speaking from Kiambu, niwaeleze, mimi sitawaruhusu mupotoshe wananchi wa taifa letu la Kenya na ukabila na chuki na fitina. Hamutafaulu, kwa sababu mimi nitakabiliana na nyinyi, mtashangaa. Sijui kama tunaelewana bwana. Unajua kuna watu wananiambia ati nisijibu hawa watu, lakini kuna maneno ya Biblia. Kuna maneno ya Biblia, Methali 26 mstari wa 5 inasema, mtu mjinga umujibu kwa ujinga yake, la sivyo atakuwa na kiburi akifikiri ya kwamba ako na akili. So hawa watu tutawaambia wawache kiburi mingi na hiyo ujinga yao, tutawaambia wakwende wakukwendana. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Jameni, ndugu zangu, mnasema tuendelee na kazi, nijenge stadium, niendelee na affordable housing, niendelee na kujenga soko, niendelee na kujenga hostel, nihakikishe kilimo inaendelea, nifanye mambo ya matibabu, nijenge barabara. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Wangapi wanasema tutam, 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 tutam? Kwa hivyo harambee! Waambia watu wa Kiambu tutasimama pamoja. Watu wa Kiambu, mimi nawauliza, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si nyinyi ndio mnachagua mbunge? Si nyinyi ndio mnachagua senator na governor na rais? Nani anachagua? Si ni nyinyi? Mimi nawauliza, kiongozi mnamchagua kwa sura yake ama kwa kazi yake? Sura ama kazi? Sura ama kazi? Ukabila ama kazi? Fitina ama kazi? Matusi ama kazi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake? Si mimi William Ruto nitakuja Niseme kazi yangu ya stadium, ya affordable housing, ya markets, ya hostels, ya barabara, si wengine pia watakuja waseme yao? Si nyinyi mtaamua ama namna gani? Watu wa Kiambu, Kiambu hoye! Kiambu hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Hebu nione tu term ya Kiambu, nione tu term ya Kiambu. Sikizeni bwana, sikizeni.
Hii ujinga ingine mnatuambia hapo upuzi, niliona yule jamaa mwingine mwenye alinyang'anywa bibi na chokora, ati anauza chama anapeleka kwa Undaku Party. Hiyo upuzi kama mnajaribu kujiunganisha pale mkuje Ukambani, sahau ng'oo. Sasa mna hiyo? Msahau nini? Ng'oo. Mlikuja hapa wakati wa by election Mumbuni pale. Tukawanyorosha asubuhi mapema. Kajamaa ka UDA kakapewa pesa hapa kuja kununua mama wetu kura hapo. Kakatolewa suruali hapa chini, kakatobolewa yote, kakararua na makucha hapo na wamama. Raundi hii mtatupata kwa ground sasa sisi wanaume kumundu kumundu. Hiyo tuliwaachia vita kwa mama, raundi hii ni wanaume sasa tupatane kwa ground. Hiyo puzi ya kuja kudanganya pale Ukambani kudanganya tutaki bwana. Bunge power. One term. One term. One term. Nirudi hapa tena pia ni address jamaa anaitwa Nimrod Mbai. Nimrod Mbai. Nimrod Mbai huyu ni MP wa Kitui East. Jamaa kichwa kubwa lakini akili ni zero. You know kuna law tulikuwa tunasoma kwa hesabu ilikuwa inaitwa law of proportionality. Unaona? The bigger the head, the smaller what? The brain capacity. Unaelewa? Unapata mtu ako na kichwa kubwa, akili ni ya 300 cc kama zile nyani za kitambo zilikuwa zinaitwa Homo habilis. Unakumbuka zile nyani zilikuwa zinaitwa Homo habilis? Eh? Unaweza ukuja hapo udanganye wa jamii ya Wakambani ati serikali inafanya kazi Ukambani. Ili hali wewe mwenyewe ulileta rais hapo Ukambani pale Kitui East. Mkalaunch barabara ya Nzombe Chuluni Road. Hiyo barabara hadi wa leo sasa nimeona haijawekwa lami, wananchi wanatereza kwa matope. Na mnatuambia mlikuja kuweka lami. Ni lami gani mliweka? Mliweka lami Singapore. Na hatujui. Si namna hiyo? Eh? Nikaona juzi hapo unasema ati wewe ukienda kulaunch hiyo barabara na rais, ati hutaki kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na his team ati wasikuwe huko, ati wewe uko na rais unaweka barabara lami. Nataka kuambia wewe Nimrod Mbai, tuoneshe hiyo barabara ya Nzombe Chuluni Road uliweka wapi lami? Na kama hujaweza kuweka hiyo barabara lami, hata wewe ni one term. Hata wewe ni one term. Huyu jamaa akili yako nayo ni ya kwenda kupiga watu wa Kenya Power makofi. Hiyo ndio akili yako nayo. Si mnakumbuka kesi yake? Hata akitolea mtu wa Kenya Power kambunduki hapa Kenya sijui kamebeba ile miche miche ya kiberiti. Hata atisha tishia mtu wa Kenya Power. Ni akili ama ni ujinga? Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Kiongozi si kutua kifua kuoneshana ati vile wewe ni mwanaume sana. Hata mimi mwenyewe nikikukalia hapo chini wewe Nimrod Mbai wewe. Naweza kuwekea mandondi hapa kilo 15. Nikulima vibaya sana kibuldoza. Si ati wewe ni mwanaume sana kuliko wale wengine. Kama ni kutia mimba na sisi tunajua kutia mi. Si namna hiyo. So Nimrod Mbai nakwambia hivi, hiyo akili unatumia usivuke nayo mwaka ujayo. Hiyo akili usitumie kuvuka barabara nayo. The Kamba community deserves better. We deserve better development. We deserve better transformation in that Kamba community, isn't it? Kama ni maendeleo, hiyo sio ati ni grace mnatupea ama as if it's a privilege. It's a fundamental right kwa katiba. Ndio maana unachaguliwa, unatumia our taxes. Leta hizo barabara Ukamba. Mlichaguliwa mleta maendeleo Ukambani. Bunge power. One term. One term.